Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wahada wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Awali ashukuriwe Allah na rahma zake Allah zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa bariki wasallama. Naam, leo tumekuja kwenu inshallah, mpo nami ndugu yenu Jailani Madua Mwamba, tukiwaletea habari njema na jambo zuri kabisa la tafsiru ruya, tafsiri za ndoto. Anasema liruyati aksam, katika ndoto kuna ndoto zina vigawanyo, lakini minha litabshir, kuna ndoto zinakuja kwa niaba ya kumbashiria mtu mambo mazuri. Wa minha litahdhir, na mingine ndoto zinakuja kuwapa watu tahadhari. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kufahamu ni kujua tafsiri za ndoto tunazoota usiku. Mfano, mfalme wa wakati wa Nabiullahi Yusufu aliota. Aliota nini? Aliota ng'ombe wanene na ng'ombe wengine walikuwa wamekondakonda. Hatuendi huko sana. Na akaota mishoke saba iliyopendeza na mingine imedumaa imekauka. Kwa hiyo ya kwanza ilikuwa ni litabshiri, kumbashiria ya kwamba mtavuna mazao kwa muda wa miaka hiyo kadhaa, lakini nyingine ikaja kuwapa tahadhari ya kwamba miaka mingine saba inayokuja hamtovuna chochote mkilima. Kwa hiyo lazima tujue tafsiri za ndoto, na leo nimekuja na ndoto tano ambazo watu huwa mara nyingi ukiziota wanahisi ya kwamba ni matatizo kwao, lakini si hivyo ilivyo. Ni khamsatu ru'ya na taqiduha ru'ya minashari wa didduha bitabshir, ndoto ambazo watu wengi wakiota wanahisi hizo ndoto hizo ni nini? Ni tatizo, lakini kumbe si tatizo, ni ndoto za kheri. Siku moja ukilala au kama ishatokea ukaona bishara hizi kwenye usingizi, basi we usihangaike, usihuzunike. Ni ndoto ambazo zinakubashiria kwamba kuna jambo zuri lipo mbele yako. Ndoto ya kwanza katika hizo ndoto tano, khiyanatul mar'ati ala zawjiha fil manami, ni mtu kumuona mke wake anamsaliti. Yaani umeota usiku umelala, ukaona mke wako labuda yuko na kijana, au mwanamke akamuota mume wake, labda inawezekana kuna mwanamke alikuwa na mazoea mazoea sana na huyo mume wake, basi yeye akimuona tu ndo usiku atamuamsha, baba fulani, amka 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 amka, nilisema haya majambo, kumbe ni kweli kabisa yapo, nimeona mwenyewe katika usingizi wangu, na mimi mizimu yangu haisemagi uongo, na mimi majini atasema mambo mengi hapo, lakini kumbe majini yako yamekudanganya, mizimu yako ni ya uongo. Kwa sababu gani? Ndoto hiyo sivyo unavyofikiria. Watu wengi wanakwenda mpaka kutoa talaka, watu wengi mpaka wanakwenda kufarakana kwa sababu mtu ameota kaona mume wake au mke wake anamsaliti. Ina maana gani? Anasema fa'lam, jua ya kwamba anna almar'ata, kwamba mwanamke akiona mtu katika hali hiyo, fa'lam anna mraatahu, ajue ya kwamba mke wake tuhibbuhu mahabbatan shadidatan. Ukimuona mke wako anakusaliti au mume wako amekusaliti, maana yake ni inamaanisha ya kwamba huyo mwanamke anakupenda mapenzi ya dhati na sivyo unavyofikiria. Na mwanamume pia na mwanamke pia akimuona mume wake kwenye usingizi ya kwamba anamsaliti, ajue ya kwamba mume huyo ni mume wake wa kweli, anampenda vizuri. Cha kufanya ni kuongeza mapishi, ni kuongeza vizawadi kama ni mwanamume kwa mke wake, mambo yatakuwa vizuri, na msiende mkaleta mambo mengine. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza katika ndoto ambazo zinaleta shida, zinaleta matatizo. Unaota tu, lakini hii inakuletea bishara ya kwamba kama ni mwanamke unapendwa, jiachie kwenye mji wako. Lakini pia kama ni mwanamume Ingia kwenye nyumba yako kwa vishindo na furaha, wewe mke wako ana mapenzi ya dhati juu lako. Lakini ndoto ya pili ambayo mtu anaweza akakaa akapata huzuni, aruyatu than, ndoto ya pili ambayo mtu anaweza akakaa ikampa huzuni usiku ameamka ni elbuka ashadid, albuka shadidun, bukaun shadid, mtu kulia sana. Mtu amekaa ndani ya usingizi amelala akaota analia, analia sana, basi mtu huyu asihuzunike, asihuzunike ya kwamba ameota nalia, mimi anawapigia watu simu, nimeota ninalia sana. Kwa nini? Kwa sababu si kila kulia ni tatizo, si kila anayelia kwamba ndo amepoteza furaha. Kuna mtu mwingine analia kwa furaha. Mtu anaweza kaa amekaa hivi siku ya siku, wewe hujulikani, mara inatokea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuteua wewe, mtu ambaye umekaa kijijini huko, nasema kuanzia leo umekuwa waziri mkuu au umekuwa waziri wa madini, huna elimu huna nini, unaweza ukalia. Ima ukaletewa gari, ukafanyiwa supplies, ukapewa nyumba, ukapewa chochote ambacho kiko kinyume na vile ambavyo wewe unatarajia, unaweza ukafurahi zaidi. Kwa hiyo mtu kulia katika usingizi basi inamaanisha jambo la kwanza ni takarubu ila Allah, inamaanisha mtu huyu ni mnyenyekevu sana mbele ya Mola wake, kule kulia ndani ya usingizi. Lakini bii yake inamaanisha kwamba atulie, yawezekana kuna kheri kubwa inakuja kutokea mbele zake. Kwa hiyo kulia, usianze kuhangaika ukafadhaika, kwa sababu unapelekea wewe, yawezekana kuna kheri kubwa inakuja mbele yako. Ndiyo maana unaona hata bibi harusi wale wa zamani, sio sasa hivi, wale wa zamani walikuwa wakifungia ndoa tu wanaanza kulia, wale mabibi harusi wanalia, hawalia kwamba wana matatizo, wanalia ni bifarihin, kwa furaha walioipata. Lakini ndoto ya tatu ambayo watu wengi wakiota ndoto hizo wanahangaika, miongoni mwa ndoto ambazo zinawasumbua watu, anasema ni mautul maridh, mgonjwa aliyekuwa unayemuuguza ukiota anafariki. Watu wengi wanakuwa wana wagonjwa, akiota tu mgonjwa wake amefariki, basi ndo kilio kitaanza hapo, anakuwa mnyonge mwenyewe. Hapana, mtu idha raa rajulu fil manami anna maridahu qad mata, mtu akiona usingizini mgonjwa wake amekufa, basi inafaa kwa muda huo wewe mashallah, amka usiku, swali suna ya shukura ya kwamba mgonjwa wako sasa ameenda kupata nafuu, ameenda kupata kheri, sawa sawa. Mpaka alaika antafrah, ufurahi, la tahzan, na usihuzunike, kwa sababu hiyo ni bishara ya kwamba mgonjwa wako ameongezewa umri. Hata kama ni wewe labuda ulikuwa una maradhi ukaota umekufa, basi ukiamka muda huo ukishtuka, mshukuru Allah, wewe umeongezewa umri. Lakini jambo la nne, alhudhuru aljanaza, ni mtu kuhudhuria jeneza fil manami. Umekaa usiku umesinzia, mara unaona jeneza linapita na wewe umehudhuria, basi usihangaike ya kwamba nimeota ndoto mbaya, umtafute mganga, umtafute tushe sijui nani, hapo kuna shida hapo, mume wangu nimeona jeneza, mimi mke wangu nimeona majeneza. Hapana. Ukiona wewe usiku unaona unahudhuria swala ya jeneza, basi hii haimaanishi kwamba kuna tatizo linakuja katika familia yako, isipokuwa furahi na ujiwekee bishara ya kwamba yawezekana kama ulikuwa una mke mjamzito anakwenda kujifungua, kama ulikuwa una shida, una jambo ambalo lilikuwa limekwamakwama, ni bishara ya kwamba jambo lako litakuwa vizuri na litakuwa jambo lenye mafanikio. Kwa hiyo hizi ndoto hizi ni zina faida kwetu kwa sababu zinatupa bishara na kutupa tahadhari. Haya yote ukitaka kuyapata na mengineyo, unaweza ukanitafuta mimi ndugu yako Sheikh Jailani Madua Mwamba kwa namba ya simu 0748 25 92 11. Wal akhir, na ndoto ya mwisho ambayo hii pia ndiyo ndoto nyingine ambayo huwa inaleta shida kwa watu, alqital, kugombana. Unaamka usiku umelala, unaona yule jirani yako, rafiki yako, ndugu yako ambaye mna ugomvi mkubwa toka zamani, alishakwambia sintokusemesha mpaka majani yaote kwenye kiganja cha mkono. Lo, ndo usiku unamuona sasa ameshika panga Na wewe umeshika shoka, munaelekeana, munapigana kweli kweli, vumbi linaruka. Basi ndoto hii ina maana ya kwamba mtu huyu sasa ule ugomvi wenu umekwenda kuisha. Usiamke sasa, nilijua mimi huyu hawezi kuniacha huyu, nimemuota usiku kabisa, kanishikia panga, kanishikia rungu, kanishikia chuma. Ndio utatoka hapo nawe umwamkie, umfungie dela, kama ni mwanaume uvae pensi umwendee. Hapana, hiyo ndoto haimaanishi uadui. Ndoto hiyo inamaanisha ya kwamba ni alulufu walmahabbata walmawadda. Hiyo inamaanisha ya kwamba ni muunganiko, mapenzi na huruma kati yenu. Usije ukaenda kufanya nini, kumletea mtu ugomvi wala nini. Jambo hilo ni jambo linakuja kumaanisha ya kwamba ugomvi wa huyo adui yako umekuja kuisha. Lakini ugomvi wenyewe unaimaanisha suluhu, ni ugomvi ambao unapigana na mtu mnatazamana uso kwa uso, lakini akija mtu anakupiga kwa nyuma, basi mtu huyo anakufanyia husuda, anakutafuta na hali ya kwamba wewe hujui kwamba unatafutwa. Kwa hiyo ndugu yangu, tuwe na tahadhari juu ya hizi ndoto, na si vizuri kuwa unafasiri fasiri. Kwa Yusufu alayhi salatu wasalam, alipoona yule mzee yule Malik ameota zile ndoto, alitafuta watu wa kumsaidia bila kujali ule unyonge wa Yusufu, umri wake Yusufu, ufungwa wa Yusufu. Huyu bwana mfalme aliwaambia watu, nitafutieni mtu au nyinyi kama mnaweza mnifasirie. Angejidai yeye mwenyewe kufasiri zile ndoto asingepata faida, lakini ilikuwa pia ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumfanya Yusufu kutoka jela kuja kufasiri zile ndoto za yule waziri wa wakati huo wa Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalamu. Ulikuwa nami ndugu yako katika imani Sheikh Jailani Madua Mwamba. Namba yangu ya simu ni 0748 25 92 11. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.